Bunge la Seneti nchini Kenya linaendelea na mjadala unaohusisha tuhuma mbalimbali dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo kuna uwezekano wa kupiga kura leo Oktoba 17 mwaka 2024 ili kuridhia au kutokuridhia kuondolewa kwenye nafasi yake ya naibu rais. Mchakato wa wanasheria kubishana kwa hoja juu ya tuhuma zinazomkabili kiongozi huyo unaendelea asubuhi hii, na inapofika jioni wajumbe wa bunge wanatarajiwa kuwa na mjadala kuhusu kinachoendelea kwa muda wa saa 2, na endapo ratiba ikiruhusu wanaweza kupiga kura usiku kuamua hatma ya Gachagua. Ikiwa theluthi mbili ya wajumbe 67 wa bunge hilo wakipiga kura ya kuridhia Gachagua kuondolewa madarakani, Rais William Ruto atakuwa katika nafasi ya kuteua naibu rais mpya. Gachagua mwenye umri wa miaka 59 anakabiliwa na tuhuma 11 ambazo amekana kuhusika nazo. Ikiwa hilo litatimia, atakuwa naibu rais wa kwanza kung'olewa tangu kutambulishwa kwa mfumo huo katika katiba mwaka 2010. Mimi ni Ezra Mongoka na hii ni Ambwene Media.